Mwĩai nĩ mũseo. Kuna ambao waniona wa pale. Mwĩai nĩ mũseo. Si unisalimie kama unanipata. Mungu ni mwema kila wakati. Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Hebu inua mkono hivi kama unanipata. Hebu shangilia kama unanipata. Hebu shangilia kama unanipata. Asanti, nakuja kunamalizia, namalizia. Ninapomalizia nataka kusema huyu ni mama ambaye nimeona alijua Mungu na alijua mambo ya serikali ambayo inaleta maendeleo. Tunaongea mambo ya maendeleo sasa. Wale ambao wametembea na mimi tumeona vile njia zimekuwa mbaya. Sema njia mbaya. Njia mbaya, njia tumepatana nazo ambazo ni mbaya. Ni mama ambaye alikuwa anapenda maendeleo. Mimi napenda maendeleo, si wewe kama unapenda maendeleo. Unapenda maendeleo? Kama tunapenda maendeleo, tukubali kusimama, kukubali kutafuta maendeleo. Lazima unapotafuta maendeleo, wengi watakusema mambo, watakuwekelea mambo, lakini kubali haya yote. Matthew 5 tumeambiwa ya kwamba wale ambao wanaobarikiwa zaidi ni wale ambao wanaowekelewa maneno kwa ajili ya imani, wanaowekelewa maneno hata ya uongo kwa ajili ya imani, ama kwa ajili ya kutafuta maendeleo, kwa ajili ya kutafuta mema. Tuko hapa kwa mama ambaye alisimama na mmoja wetu ambaye amekuwa kiongozi wa upande huu, tumsifu Yesu Kristo. Nimeona pale Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka alisimama na yeye. Pigia yeye makofi. Ni kwa ajili ya heshima zake, hata yeye akasema wacha niende nikampa heshima na dakika za mwisho. Amekuja hapa. Ukisimama na yeye, hata yeye anasimama na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo haya ni kwa ajili ya kutafuta maendeleo. Ukiangalia njia zile mbaya, ukiangalia Ukambani vile maendeleo yako nyuma, shida iko wapi? Shida iko wapi? Ati uongozi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuongea na viongozi, tuongea na viongozi. Tuangalie shida iko wapi. Tupende maendeleo. Tupende maendeleo na tupende maendeleo kuanzia hapa. Kuanzia hapa tubadilishe maisha ya hapa. Na tunapobadilisha maisha ya hapa, maisha ya pale nje pia yatabadilika. Huduma hii ya Mtakatifu Paulo, huduma hii ambayo ni ya uponyaji utakaso, huduma hii ilianzia mahali na kuanzia mahali imeenea na imefikia wengi. Kwa hiyo lazima tukubali kuanzia mahali na tulete maendeleo. Na tukileta maendeleo karibu na sisi, hayo maendeleo yatatusaidia. Hiyo maendeleo yatatubariki. Hayo maendeleo yatatupa nafasi ya kuishi maisha ambayo yako afadhali tukiwa hapa duniani kwa miaka michache ambayo Mungu ametupatia. Na baada ya maisha ya hapa duniani ambayo yako na maendeleo, yako na baraka, tutaenda mbinguni. Kwa hivyo tusimame pamoja, ni kwa ajili ya kutafuta haya maendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame pamoja ili tuweze kutafuta maendeleo. Na tunatafuta maendeleo kupitia kwa kuungana, kupitia kwa kuwa na sauti moja, na kufanya namna hiyo maendeleo itapatikana. Lakini kama sisi wenyewe tunapigana ama tunatofautiana katika kutafuta maendeleo, itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo tuwe na sauti moja katika kutafuta maendeleo, tuwe na mwelekeo mmoja katika kutafuta maendeleo, na kwa njia hiyo Mungu atatubariki na maendeleo yatapatikana. Tumsifu Yesu Kristo. Iya mwana kĩthethesyo kĩ ũsũngĩo. Kwa Mũkamba kĩthethesyo kĩ kyaũ? Kĩ mũka. Na Saint Paul tunasema kĩthethesyo kĩ kyaũ? Wathetheesya ndũema ũkwata ũsũngĩo. Kwa hivyo lazima na usisitize zaidi, na kupitia kwa hiyo tutapata. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo basi tuombe ili nyota, ndoto ya mama yetu ambaye alikuwa nayo, alikuwa na ndoto, alikuwa na ndoto, na lazima hiyo ndoto ikutimia. Lakini sisi ambao tumeachwa, tumsaidie ile ndoto hiyo, ile ambayo alikuwa nayo iweze na kutimia. Tuombe, tuombe na kwa familia hii ya Ndolokasi ili iendelee kusimama imara, iendelee kusimama pamoja, na kwa kupitia kusimama pamoja, Mungu najua anawabariki zaidi. Panapo na umoja, Mungu analeta baraka zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame, just short chorus, alafu tusimame.